Huku ni wapi umenileta? Huku ni wapi?
Usijali Salim,
Yes mtume.
ni mambo yako nimeshughulikia.
Yes mtume.
Umekuwa ukiomba
Ndiyo mtume.
kila wakati, na leo watume wamekaa chini na kujadiliana, na kwa kweli umeteuliwa na kuwa mmoja wao wa watume.
Amen, amen, amen.
Kunayo nguvu nimetumwa na watume ili nikuongeze kama zawadi.
Amen mtume.
Maombi yako tumeyajibu Salim.
Amen. Amen.
Usichoke kufanya kazi ya Mungu,
Amen.
kwa sababu uliteuliwa kuwa kama chombo cha kusaidia binadamu,
Amen.
na kwa kweli unafanya hivyo. Nguvu nitakupa,
Amen.
na nguvu hiyo utaitumia kufanya maajabu ambayo binadamu yeyote hajawahi fanya kama si Mungu. Salim,
Ndiyo mtume.
nguvu utatumia kuponya magonjwa,
Amen.
magonjwa mengi ukiyataja magonjwa yanaisha,
Ndiyo mtume.
lakini watume watafurahia sana kuona kazi unayofanya na nguvu hiyo.
Amen.
Natumai umefurahia.
Ndiyo mtume, nimefurahi na namshukuru sana Mungu kwa kunileta mahali ambapo umenileta hapa, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Najua umeshangaa
Ndiyo mtume.
kwa sababu ulikuwa umelala,
Ndiyo mtume.
kuamka umejipata hapa.
Ndiyo mtume.
Lakini mambo ya Mungu, na Mungu anafanya mambo yake sambamba.
Amen.
Na kwa watazamaji, yeyote anayemwomba Mwenyezi Mungu na ako na imani kuwa atafaidika, siku yako inakuja,
Amen.
na hata nyinyi mtazipokea baraka.
Sasa mtume, niko na swali.
Swali uliza,
Sasa umesema kuwa kuna nguvu ambazo mtanipatia. Sasa ndajua aje niko na nguvu, ndajua aje kuzitumia, kwa sababu unajua tu hii ni ghafla tu, nilikuwa nimelala nasinzia ndo nikajipata hapa. Sasa sijui ndajua aje niko na nguvu, ndazitumia vipi mtume?
nitakueleza
Ndiyo.
na utajua jinsi utavitumia
Ndiyo.
nguvu zako.
Ndiyo mtume.
Na hiyo nguvu usiyatumie vibaya
Ndiyo.
na kuwaangamiza binadamu.
Siwezi mtume.
Na ukiyatumia vibaya, najua unaelewa kichapo
Ndiyo mtume.
yenye utapokea.
Ndiyo.
Kabla hujaondoka hapa, tutatuma
Ndiyo.
mtu mmoja kama jaribio.
Mtu mmoja kama jaribio kivipi mtume? Sikupati.
Utajionea mwenyewe, na hapo ndo utajua kama kweli nguvu umeongezwa.
Sasa ndajua aje kama niko na nguvu, kwa sababu sijui mtume, hata mimi nimechanganyikiwa, sijui kuzitumia.
Baada ya kumalizana na huyo pepo,
Ndiyo mtume.
utajua kweli una nguvu.
Naamini mtume, naamini. Niko na swali lingine mtume.
Swali uliza.
Sasa hizi nguvu napewa leo peke yake ama nakuwa napewa kila siku mtume?
Ukizidi kumtumikia Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio.
na kumwamini
Ndio mtume wa Mungu.
na uongeze imani,
Ndio.
nguvu utazipokea maradufu.
Amen, amen, amen.
Na kwa watazamaji wengi nimewafikia na kuwatembelea. Wengine bado wanashangaa mbona sijawafikia. Na waahidi kuwa nitafika, na nao pia watafurahia patana nami. Je, una swali?
Niko na swali. Sasa kumaanisha kitu yoyote nitakachosema, kama mtu ni mgonjwa, niseme tu jambo atapona ama bado sielewi, kwa sababu umeniambia kuwa mtanipia majaribio leo, na mimi nina uhakika kuwa Mwenyezi Mungu hashindwi na hii vita mimi ndashinda. Mimi naamini kuwa ndashinda. Na sasa nasema kuwa hizi nguvu zitakuwa za kuponya wagonjwa ama itakuwa ni vipi?
Utawaponya wagonjwa. Utataja jina ya ugonjwa
Ndio.
na baadaye ugonjwa atakwisha.
Amen. Sasa kama mtu ni mgonjwa amenipigia, ndaweza kuenda huko ama tu ni kutaja tu hiyo ugonjwa iishe kivipi?
Mtu akiwa mbali
Ndio.
ataandika magonjwa anayo,
Amen.
kisha utapeleka kule paradiso
Ndio. Amen.
mbele ya watume,
Ndio.
na baadaye atapata uponyaji.
Ndio mtume, nashukuru. Natumai niko na imani mtume kuwa napigana hii vita na tayari nishapigana, kwa kuwa naona ushindi, naona ushindi. Naona magonjwa zote zikiweza kuangamizwa mtume wa Mungu.
Kwa kweli zitakwisha.
Ndio. Ndio.
Yeyote watazamaji anaye magonjwa, mtafuteni Salim, kwa kuwa hapa kuna uponyaji, na kwa kweli mtabaki kumtukuza Mwenyezi Mungu. Waambie watume majina zao
Ndio.
na magonjwa yanayowakumba, na kwa kweli watapona.
Amen, amen, amen. Mimi mtume, kusema kweli, mimi nashukuru sana kwa kunileta mahali hapa, kwa kuwa kama si imani yangu singeweza kuletwa hapa. Na pia huwa naongea na watu wengi, ningependa pia uendelee kuwajaza imani, wajaze imani ili maombi yao ijibiwe, na kwa wale ambao pia ni wagonjwa uweze pia kuwainulia pia imani yao, ili nitakapoongea na wao waweze kupona na waweze kuishi maisha nzuri, kwa kuwa hakuna ambaye aliumbwa kuteseka kwa hii dunia, na sisi wote tunahitaji maisha mema na tunahitaji maisha mzuri. Hakuna yule ambaye alijichagulia kuwa ati mimi miaka fulani fulani ndaanza kuwa mgonjwa ama ndaanza kuteseka. Ya mtume, natumai kuwa ombi langu litasikika na wale wenye imani imani yao iweze kuinuliwa.
Ndiyo, kwa kweli hakuna yeyote aliyewekewa kuteseka.
Ndio mtume.
Kila mtu anapaswa kuishi maisha mazuri.
Ndio mtume.
Kunaye mmoja niliongea naye jana
Ndio.
kutoka Japan.
Ndio.
Mwambie mambo yake yanashughulikiwa kule paradiso.
Amen mtume. Amen, amen, amen.
Alilia mbele yangu akatoa machozi akiomba uponyaji.
Amen.
Uponyaji ashaipata.
Amen. Hallelujah. Amen.
Aendelee tu kumpokeza Mwenyezi Mungu
Amen.
na mambo yake yatabaki salama, na kila kitu amepanga kufanya
Hallelujah. Amen. Amen.
yatakwenda sahihi.
Amen.
Nina ujumbe kwako Salim.
Ndiyo mtume wa Mungu, nataka kupokea ujumbe huo.
Msaidie binadamu yeyote kupata uponyaji,
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
kwa sababu usimchague yeyote wala usimchague kulingana ni wa kabila gani.
Amen.
Wasaidie wote wapate uponyaji,
Amen.
nawe pia utapata baraka, baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na hiyo nguvu ni wakati wa kuipokea
Ndiyo, ndiyo mtume.
kutoka kwa watume na Mwenyezi Mungu. Watume apokee baraka. Salim,
Amen.
Salim, pokea baraka,
Nimepokea.
uzitumie vizuri,
Amen.
kwa sababu umeongezwa nguvu ya kuwasaidia binadamu
Amen. Amen.
wanaotaka usaidizi.
Amen.
Itumie vizuri,
Amen.
na watume pia watafurahia.
Nimepokea, nimepokea mtume.
Salim,
Ndiyo mtume.
kabla sijaondoka,
Ndiyo mtume.
una swali?
Sina swali ila tu kusema kuwa majaribio hayo Yakija napambana nao vipasavyo.
Ni lazima upambane,
Ndio mtume.
sababu ulichaguliwa
Ndio.
kuwasaidia binadamu,
Ndio mtume wa Mungu.
na hiyo ni baraka.
Hallelujah.
Wengi wanaitafuta, lakini kupata imekuwa ngumu.
Amen. Amen.
Itumie vizuri,
Amen mtume.
usiipoteze.
Amen.
Je, una ujumbe kwa watume kabla sijaenda?
Ujumbe wangu ni kuwa ni kusema tu shukrani. Tunasema ni asante, na kwa wale pia ambao wanatazama waongezee tu imani na waendelee kupatia nguvu wale watu ambao ni wagonjwa. Sina neno lingine mtume.
Nasi pia tunashukuru kwa kazi muhimu unayofanya.
Amen.
Pokea baraka kutoka kwetu.
Nimepokea.
Kwa heri Salim.
Kwa heri mtume. Father, in the mighty name of Jesus Christ, nakuaminia Mwenyezi Mungu, nakuaminia Jehova Yesu Kristo. Kwa yale yote ambayo umenitendea Mungu wangu, endelea kunitendea Yesu. Kama umemtuma malaika wako aje anisaidie Mwenyezi Mungu, napokea baraka hizo, napokea usaidizi hizo Mwenyezi Mungu. Endelea kunisaidia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hii vita si rahisi Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao wanaona, endelea kuwapatia nguvu, endelea kuwapatia nguvu Yesu Kristo. Tunaamini kuwa wewe ndio Mwokozi, tunaamini kuwa wewe ndio Baba. Mwenyezi Mungu tunakuaminia. Yesu Kristo tunakuaminia. Wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu, wale ambao wanateseka Yesu Kristo, wale ambao wanaumia hospitalini Mwenyezi Mungu, endelea kuwasaidia, endelea kuwabariki Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tunaamini kuwa hakuna kama wewe Mwenyezi Mungu, hakuna kama wewe Yesu Kristo, hakuna kama wewe Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante kwa ile yote ambao unafanya. Tunasema ni asante kwa wale watu ambao unawasaidia. Endelea kuwasaidia, endelea kuwasaidia Yesu Kristo. Endelea kuwapatia nguvu, endelea kuwapatia nguvu Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wewe ni Baba Yesu, kwa kuwa yeye ni muumba wa ardhi Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante. Thank you Jesus. Nimeomba na kuamini. Amen. Thank you Jesus Christ. Asante Yesu. We.
Mr. Salim, wewe ndiye Salim. Nimetumwa hapa na mkubwa wetu
Yes, mimi ndio Salim. Unataka aje?
Esbar, na ni wewe unaangamiza watu wetu.
Unataka aje? Naendelea kuangamiza. Naendelea kuangamiza.
Ni wewe unaangamiza watu wetu.
Naendelea kuangamiza. Siogopi.
Nimetumwa hapa kukumaliza
Nimalize, siogopi.
leo na kumaliza Salim.
Siogopi, nimalize. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu tunayemwabudu hawezi kubali nimalizwe. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ninayemwabudu hawezi kubali niangamizwe.
Leo huyo Mungu wako hata kusaidia.
Atanisaidia in Jesus Christ.
Kala kala kala.
Thank you my Father.
Rezbar.
Thank you my Lord. Thank you Jesus. Tunakuaminia Yesu Kristo. Tunakuaminia Jehova. Tunakuaminia Yesu Kristo mwana wa Israeli Mwenyezi Mungu. Ulisaidia Wanaisraeli. Ulisaidia Wanaisraeli Mwenyezi Mungu. Ulisaidia Wanaisraeli kupigana na Farao Mwenyezi Mungu.
Huyo Mungu wako ni yupi huyo?
Leo hii nakuja kwako.
Mr. Salim, sijawahi guza mtu na hii kitu akakosa kuanguka,
Thank you Jehovah for the help. Asante sana Mwenyezi Mungu.
lakini leo
Asante sana Mwenyezi Mungu. Asante sana Yesu Kristo. Unafanya bure. Unafanya bure. You are doing nothing. Unafanya bure kijana wangu. Mwaminie Mungu. Mwaminie Mungu. Abishai mlango ufunguliwa. Mwaminie Mungu.
Asbaral Adbaragadala Ta!
Mwaminie Mwenyezi Mungu.
I call the power of the mighty Christ. Mwenyezi Mungu, nipatie nguvu pambana na hii pepo. Mwenyezi Mungu, nipatie nguvu nipambane na hii pepo. Mwenyezi Mungu, nipatie nguvu nipambane na hii pepo. Asante sana Mwenyezi Mungu. Asante sana Mwenyezi Mungu. Asante sana Mwenyezi Mungu. No weapon formed against me shall prosper. No weapon formed against me shall prosper. No weapon formed against me shall prosper. I command the evil spirit in you. I command the evil spirit in you. Toka! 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 Kwa kuwa abishaye mlango hufunguliwa. Kwa kuwa abishaye mlango hufunguliwa. Leo hii nimepita mtihani. Asante sana Mwenyezi Mungu. Asante sana Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante. Thank you Baba. Thank you Kristo.